Karibu kwenye kipindi chetu cha tafasiri ya ndoto, lakini jua wazi kabisa mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya magonjwa mbalimbali, na leo hii tunataka tuingie kwenye kipengele ama kwenye sehemu ya 8 ya tafasiri ya ndoto. Na leo tumekuja kwenye kipengele cha kusikia sauti ya wanyama. Kwenye ndoto ukisikia sauti ya wanyama kuna tafasiri mbalimbali, na tafasiri zingine za kukujenga na tafasiri zingine za kukutaarifu kwamba unaingia kwenye migogoro, na sauti zingine zinaweza zikaja zikakupa haueni wa matatizo ulionayo. Sasa leo tunataka tuzungumzie tafasiri ama tafasiri ya sauti ya wanyama mbalimbali. Sasa tunataka tu nikueleze tu kwamba ukisikia sauti ya kondoo, ukisikia sauti ya kondoo hiyo ina maana ni huzuni, lakini vile vile ni kupata wasiwasi, yani huzuni na kupata wasiwasi. Maana yake ukisikia sauti ya kondoo. Lakini vile vile ukisikia katika ndoto sauti ya farasi, hiyo ni ishara ya kupata nguvu na heshima kwenye shughuli zako. Na isitoshe vile vile ukisikia sauti ya mbwa, hiyo ni ishara, yani ukisikia sauti ya mbwa, hiyo ni ishara ya kufanya mambo yasiyofaa ama yasiyokuwa na faida. Na isitoshe vile vile ukisikia sauti ya njiwa kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya huzuni ama kupata ndoa. Yani ishara ya huzuni ama kupata ndoa. Maana yake tukizungumza ndoa, inawezekana unatarajia kupata kufunga ndoa, lakini pia huzuni maana yake unaweza ukakataliwa kwenye hiyo ndoa ama ukaingia issue zote ama tatizo lote kwenye hiyo ndoa yako. Mwisho wa siku unaweza ukaingia kwenye changamoto. Lakini pia ukisikia sauti ya mbayuwayu, yule ndege yule wa juu kabisa anaruka kwa kwa, hiyo ni ishara ya kupata ushauri wenye faida. Ushauri wenye faida. Lakini pia ukisikia sauti kwenye ndoto, ukisikia sauti ya chura, hiyo ni ishara ya kupingwa ama kupata maradhi ya kuchukua muda mrefu. Lakini vile vile ukisikia sauti ya nyoka, hiyo ni ishara ya magomvi, mabishano, lakini pia unaweza ukaingia kwenye kutokea hata kwa magomvi eneo hilo. Na isitoshe pia ukisikia sauti ya punda, hiyo ni ishara ya kulaumiwa ama kupata masikitiko. Kule juu tulizungumzia sauti ya kondoo, hii ni punda. Lakini pia ukisikia sauti ya nyumbu, hiyo ni ishara ya ushauri mbovu ama kuingizwa katika vitu ambavyo vibaya. Ushauri mbovu ama kuingizwa kwenye vitu vibaya. Lakini vile vile ukisikia sauti ya ng'ombe, hiyo ni ishara ya kupata majaribu kwa mtu wako wa karibu ama kwa jirani yako ama kwa mtu yeyote yule, ni kupata majaribu. Unajua majaribu haya yanaweza kaingia pande zote mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume kwa ujumla. Lakini pia ukisikia sauti ya ngamia, hiyo ni ishara ya kusafiri, lakini vile vile kupata matatizo ya kiafya. Ukisikia sauti ya simba, sasa unaweza ukasikia sauti ya simba na kumuona simba kwenye ndoto. Kumuona simba kwenye ndoto ni tafuta wakati wako, ina maana yake. Lakini kusikia sauti ya simba katika ndoto, hiyo ni ishara ya vitisho, lakini pia kupata ahueni kwenye mambo ambayo yanayokusumbua. Na isitoshe pia ukisikia sauti ya paka kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya kashfa ama kusingiziwa majambo. Ishara ya kashfa ama kusikiziwa jambo. Ukisikia sauti ya mbwa katika ndoto, hiyo ni ishara ya biashara, ishara ya biashara ama ishara ya hasara ama ni ishara ya kupata kelele ama kupata vitu ambavyo visivyostahiki kuvipata. Hiyo ndiyo tafasiri mbalimbali ambayo tunapenda tuizungumzie hii leo, na isitoshe pia tafasiri zake hizo zote zinalingana na wakati gani unaota, lakini pia inalingana na sehemu gani unaota. Lakini vile vile ukisikia sauti ya mbwa mwitu, hiyo ni ishara ya ujambazi ama kutokea na wizi sehemu hiyo. Ukisikia sauti ya mbwa mwitu, yani kutokea ujambazi, kutokea wizi ama kupata na taarifa za vitu viovyo katika eneo lako unaloishi ama wewe mwenyewe kutokewa na jambo hilo. Lakini pia ukisikia sauti ya panya, hiyo ni ishara ya faida na mazungumzo ya kimapenzi. Yani ni faida ya mazungumzo ya kimapenzi wewe na mtu wako ambaye wa karibu. Lakini pia ukisikia sauti ya swala, hiyo ni ishara ya kutakiwa kurudi ulikotoka. Ukisikia sauti ya swala, hiyo ni ishara ya kutakiwa ulikotoka. Maanake ulikotoka maanake nini? Inawezekana kwamba hujawahi kwenda nyumbani kwako, hujawahi kuwatembelea wazee, haujawahi kufanya shughuli zozote zinazohusiana na mambo ya wazee. Hiyo ndiyo ishara yake. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba ndoto zote Zina maana yake, usije ukazidharau. Na ukiona umeota ndoto baadaye ukazisahau, hebu nipigie, inawezekana tukapeana namna gani uweze kuondokana na changamoto ya kupotelewa kwa kusahaulika kwa ndoto, na hii itakuletea faida kubwa baada ya kukuwekea msimamo maalum, ili mradi kwamba uweze kukumbuka ndoto zako na hatimaye yake uweze kupata faida za ndoto ama faida ya kujua ndoto ulizoota. Basi nikutakie siku njema. Mimi si mwingine ni Mtaalamu Mandai, napatikana maeneo Konga Mongo la Ndege. Kama una changamoto zozote nipigie, unaanza alama ya kujumlisha 255745900 600. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingine ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Asante sana.